Kumekuwa na mijadala mingi kuhusu mgawanyiko wa kijinsia katika uchaguzi wa sasa wa Marekani. Kura za maoni za hivi karibuni zinaonyesha kuwa wanawake wanamuunga mkono Kamala Harris kwa asilimia 54 ikilinganishwa na asilimia 44 wanaomuunga mkono Donald Trump. Hata hivyo, Rais Joe Biden alipata uungwaji mkono mkubwa zaidi kutoka kwa wanawake mwaka 2020. Alipata zaidi ya asilimia 57 ya wanawake walimpigia kura. Lakini pia kulingana na shirika la BBC, data za kura za maoni bado inakusanywa na kubadilika, hivyo haya sio matokeo ya mwisho. Pia data haionyeshi wazi mwelekeo wa wapiga kura katika majimbo muhimu ambayo yanaweza kuamua mshindi wa uchaguzi. Kwa upande mwingine, Donald Trump anaongoza kwa kura za wapiga kura wazungu, kundi kubwa zaidi la wapiga kura, huku Kamala Harris akiongoza kwa wapiga kura weusi. Aidha, Harris anaungwa mkono na wapiga kura wa Kihispania, lakini kumekuwa na ongezeko la uungwaji mkono wa Trump zaidi ya pointi 10 ndani ya kundi hili ikilinganishwa na mwaka 2020.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.